Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu wa JEMBESPORTS? Mimi naitwa Isaya Dede, siku hizi wananiita Umoja wa Mataifa. Leo nimepata fursa ya kukutana na mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini timu ya taifa pamoja sasa hivi ni kocha wa timu ya beach soccer, lakini kuna kipindi fulani alikuwa wa under 20, Boniface Pawassa. Wakati tunakuwa kuwa wadogo wadogo hivi, shughuli yake tulikuwa tunaiona tunaiangalia kwenye TV. Ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa shabiki wako sana bwana kiongozi. Kwanza nafurahi kufanya interview na wewe pia.
Asante sana. Asante sana.
Mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanasemaje? Lakini kwa hiyo tuguse kidogo kwenye timu yako hii hapa ya beach soccer sasa hivi, maendeleo kiujumla, watu wanataka wafahamu labda.
Beach soccer ni mchezo mzuri, mchezo pendwa, mchezo ambao unakuja juu sana kwenye miaka hivi karibuni, na ni mchezo ambao tayari FIFA wameshauwekea fungu lake, umewekewa utaratibu wake na umewekewa utaratibu wa kuweza kufanya uwe mkubwa, kwa sababu umechukuliwa kama moja ya michezo kama michezo mwingine wa Football 11. Unajua awali beach soccer ilikuwa imeanzishwa kwa dhamira ya wachezaji wakati wa during wa off season, huo walikuwa wanakwenda kwenye fukwe kama partial tu, wanakutana wanatengeneza magoli madogo, then kwenye mchanga wanacheza, ikawa kama leisure.
Yani kama partial.
Lakini siku zilivyozidi kwenda ni mchezo ukaanza kupendwa, watu wakaanza kuwa emotional, watu wakaanza kuupenda, watu wakawa wanataka kuucheza. Imefikia kipindi sasa hivi sasa haina rika. Zamani ilikuwa inachezwa retired players, ilianza kuchezwa kwa wale wachezaji wa Football 11, wakimaliza wanaenda kuingia kwenye vilabu vya beach soccer, au mtu aliyecheza mpira kwa muda mrefu ndio anaonekana anacheza beach soccer. Kwa hiyo mchezo wa beach soccer mara kwanza ulichukuliwa kama mchezo fulani wa mwisho mpaka mtu akiretire, lakini nowadays mchezo umebadilika sana. Mchezo umebadilika, unachezwa na kila rika na umeanza na program, una program zake nyingi ikiwa ni pamoja na youth development program ambayo tunaanzisha ligi mbalimbali kwenye mashule kwa umri, categories ya umri mbalimbali. Under 15 tutakuwa nayo, tutakuwa na under 20 ili kuweza kupata timu bora ya mikakati ambayo inategemea kuanza kufanya kazi mbeleni hivi karibuni.
Hiyo ni mikakati bado haijaanza kufanya kazi.
Lakini niseme tu kwa beach soccer kwa Tanzania tumeanzisha takriban miaka 5 iliyopita 6, na mpaka sasa hivi ndani ya nchi 52 sisi ni nafasi ya 8. Kwa hiyo angalia angalia kiasi gani tumepiga hatua haraka iwezekanavyo.
Hongera sana, ni jambo kubwa
Lakini niseme pia sasa hivi tuko kambini kwa kujiandaa na mechi ya kufuzu qualifications za AFCON, BAFCON wenyewe wanaita beach soccer yes, dhidi ya Burundi.
dhidi ya Burundi.
Na mchezo huu bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata bahati ya mwenzetu Burundi, ziwa limefurika, kwa hiyo hana sehemu nzuri ya kuweza kutengeneza uwanja kuweza kucheza katika kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo wao wameprefer kuja kucheza mechi zao zote zichezwe hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vyetu vya Coco Beach. Kwa hiyo hiyo niseme ninamshukuru Mwenyezi Mungu, yawezekana ikawa bahati, lakini kwangu mimi iko negative kidogo, kwa sababu naona nina mzigo mkubwa, nina deni kubwa kwa Watanzania kuweza kuhakikisha kwamba kwa sababu mechi zinachezwa kwenye ardhi ya Tanzania, ni lazima nitendee haki ardhi yangu, lakini lazima nitendee haki nchi yangu. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunafuzu kuelekea Senegal mwezi Mei, ambapo tutakwenda kwenye AFCON kwa mara ya pili.
AFCON ya mara ya kwanza ambayo ilifanyika kule Cairo, Misri, ulikwenda kama kocha mkuu.
Yeah.
Kwa hiyo na kuna kipindi fulani ambacho nilikuwa na kuona kama ni kocha wa viungo wa under 20 kama sijakosea.
Yeah.
Na nahitaji kufahamu sasa uwezo wako wa elimu au level yako ya elimu kwa maana ya kocha wa beach soka mpaka umeaminiwa kupewa na shirikisho, lakini kwa maana ya kama una taaluma labda ya ukocha wa viungo.
Ya, mimi nimesomea, mimi nina lisensi ya coaching, full coaching, team coach. Lisensi, lakini pia ninayo kozi ya awali ya physio, ya utimamu wa mwili.
Physio.
Mimi ambayo nimechukua hapa hapa nchini, nimesoma hapa hapa, lakini awali nilianza kujifunza hizi kozi za physio education ya football nikiwa nchini Qatar.
Ambayo umeichukua hapa nchini. Qatar.
Daktari wangu wa timu alikuwa mtu ambaye tunaishi naye apartment moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa napenda kujifunza daily kuhusiana na utimamu wa mwili, uwezo wa matibabu ya mchezaji, vitu ambavyo vilikuwa passion.
Kwa maana ya knowledge ulishapata kule Qatar, lakini kwa maana ile ya kuthibitishwa sasa ulipata hapa nchini.
Uthibitisho kwamba huyu ni mwalimu nimepata hapa nchini. Lakini pia mimi ni mwalimu ambaye nilisoma kozi ya awali ya beach soccer hapa nchini ambayo inaitwa grade 1, lakini baadaye nilipokwenda kwenye AFCON, kwenye qualifications za AFCON, tukapata kufanya Short course during ya tournament. Tulikuwa kila siku jioni walimu wote ambao tulishiriki yale mashindano, timu 8 ambazo zilishiriki yale mashindano nikiwepo Tanzania, tulikuwa tunaingia darasani usiku na kuweza kupatiwa knowledge ya ziada ya beach soccer, mbinu mpya za beach soccer, vision mpya ya beach soccer, technique mpya za beach soccer, na baada ya pale tukakasimiwa vyeti vya grade 2. Kwa hiyo mimi nilipata grade 2 nikiwa kwenye AFCON. Kwa hiyo hiyo ndio level yangu upande wa beach soccer, lakini kwenye football 11 mimi nina ufundi wa physio, ni mwalimu wa physio kwa maana kuandaa au utimamu wa mwili wa mchezaji, lakini pia nina lesson C kwenye upande wa full coach.
Timamu wa mwili. Sasa bwana kiongozi Boni Pawassa, nataka uniambie ambapo ulifika Simba, kwa sababu na kaka yangu mimi ambaye ni classmate wako pale Makongo alinipa story kidogo. Sasa wewe utathibitisha ilikuwa ni kweli ama wanasema Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kukupata, yani kukuhitaji uende ukacheze, lakini ulikataa. Sasa sijui labda ulikuwa na Simba, hatuwezi kujua, lakini pia Simba walikuja wewe kukusajili baadaye na wakaweza, lakini kipindi hicho ulikuwa 5 na 6, waliweza kukupa fursa pia ya kukusomesha.
Yeah.
Labda wewe ina ukweli wowote hii kwa mujibu wa bro wangu labda
Yeah, mwaka 99 2000 nitakwambia, nikiwa niko shuleni Makongo, nimeingia kidato cha 5 mwaka 2000. Nakumbuka kipindi kitu tunaingia mwezi wa 6. Kidato cha 5 nimeingia mwaka 2000, ambapo nilikuwa nimetoka kwenye kidato cha 4 ambayo nilimalizia hapo hapo Makongo baada ya kutoka Dodoma kupata kwanza kucheza timu ya taifa, nikapata elimu yangu. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba nikiwa CDA Dodoma nilikuwa natoka siku moja moja weekend na kwenda kucheza mechi za CDA, lakini narudi tena shule. Lakini baadaye shadow ya national team performance yangu nzuri kwenye under 17 na under 20 iliyashawishi hizi timu kubwa kuweza kuninyemelea. Kweli Yanga watu wa kwanza kuweza kunifuata. Ila Yanga walikuja kunifuata. Condition yangu nilikuwa mimi siwezi kuongea kwa sababu tulikuwa tunasimamiwa na Mwalimu Kipingu. Yeye alikuwa kama baba lakini alikuwa kama msimamizi wetu. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kupata fursa ya kutoka shule bila kupata heri zake. Kwa hiyo walipokuja kwangu mimi niliwa direct kwamba mimi sio mzungumzaji wa maisha yangu ya mpira. Yupo mtu ambaye anasimamia, anatusimamia, nendeni kwa mzee mkaongee naye then. Kwa hiyo kwa mzee kuna matakwa yake na utaratibu wake ambao alikuwa ameupanga. Mojawapo ni kwamba kama mnamhitaji mchezaji kwanza hatatoka shule, huyu kashafika level ya A level, hatatoka shule, atakuwepo kwenye mazingira ya shule, mtampata akiwa anatokea shule. Labda hizo siku zingine moja moja ambayo camp itakuwa iko Dar es Salaam, lakini pia anatakiwa alipiwe full form 5 na 6.
5 na 6.
Yeah, mlipie full 5 na 6, mlipie boarding, mlipie ada zake na ni yote stahiki zake zote za malipo ya shule. Then baada ya hapo sasa nitamuita mkae naye, mzungumze naye personal terms.
Maana hapo ni Yanga sasa wanazungumza wa kwanza.
Yeah. Yanga alikuja mara ya kwanza. So mimi nilikuwa darasani, nakumbuka niko darasani mchana tulikuwa tunasoma literature, nikaitwa na mwalimu, akaniambia unahitajika kwa mkuu. Nikafika tukasalimiana nao, lakini mimi wakasema
Viongozi labda unaweza kukumbuka kwa kipindi hicho kwa faida ya watazamaji.
yeah, alikuwa Francis Kifuko alikuja, lakini alikuwa na kiongozi mmoja wa siku nyingi, na nafikiri kama sitakosea yupo bado yupo.
Hata Kifuko huyo anatosha pia.
Yeah. So walikuja viongozi wawili. Baada ya hapo wakasema basi sawa, ngoja twende tukajipange, alafu tutakuja rasmi. Kwa hiyo ikawa tumesha manani yangu mimi na wao, mazungumzo yangu mimi na wao personal sasa terms, makubaliano yangu mimi na wao, tukaweza kujadiliana kwa juu juu, lakini wakaondoka wakisema tupunguzie na nini, unajua bado mdogo, bado tunatakiwa gharama za shilingi. Basi sawa, tutimizeni hili la kwanza la mwalimu. Likitimizika hili la mwalimu, basi mtakapokuja kuleta form za kusign, basi tutakuwa mtakamilisha na ile personal zangu terms zangu. Ikawa imeisha hivyo, wakaondoka. Siku ya tatu nikawa nimeenda kucheza mechi mashindano ya TOT Dar Morogoro. Mimi nikiwa na timu ya CDA tukakutana na Simba mechi ya kwanza, tukawafunga Simba 5-3. Baada ya ile mechi mimi niliingia kwenye gari ya Mzee Kipingu kwa sababu alikuja kuangalia yale mashindano, nikaingia kwenye gari ya Mzee Kipingu nikawa narudi shuleni sababu nilikuwa na mitihani ya form 5 ya kwenda semester ya kwenda kuondoka kumaliza ya mwezi wa 6. Kwa hiyo ilibidi lazima nirudi shuleni kuendelea na masomo. Kaingia kwenye basi usiku ule ule, gari ya Mzee Kipingu, ile gari ya jeshi patrol, tukarudi shuleni, nikarudi shuleni. Lakini kutoka Morogoro wakati nimeingia kwenye gari ya Mzee Kipingu, nakumbuka alikuwa marehemu Juma Salum, mwenyekiti wa Simba.
Alikuwa marehemu Juma Salum, alikuwa na yule mhasibu anaitwa Mwinyi, walipata ajali wakafariki pamoja. Yule mzee usiku ule hakulala Morogoro. Alikuja akanifuata kwenye gari, mwalimu akaongea na mwalimu, mwalimu akamwambia hapana, sisi tunaelekea Dar es Salaam, mtoto anatakiwa aende shule, anaendelea na masomo kwa sababu anakaribia kwenye mitihani. Kwa hiyo tunaondoka na mtoto. Nikaenda kambini mimi CDA, nikachukua begi langu, nikaingia kwenye gari la mzee Kipingu, nikawa narudi zangu. Yule mzee huwezi amini, alifuatilia gari ya mzee Kipingu kutoka Morogoro mpaka tunaingia Dar es Salaam. Takriban mida saa 4 tumeingia Dar es Salaam. Mimi nikaenda bwenini, nikashushwa bwenini, nikaenda nikaoga bwenini, nikaenda zangu prepo. Nilikuwa naingia prepo, nikaingia prepo kujisomea masomo ya jioni yale hosteli. Tukiwa prepo nikasikia mtu dada mmoja nakumbuka akaja akaniita. Ambia sasa unaitwa kwa mkuu. Kwenda kufika namkuta yule mzee Juma Salum. Na wenzangu wakawa wanatoka, kengele ya prepo ishapigwa, watu wanatoka, lakini namkuta yule mzee Juma Salum, mzee ananiambia bana kijana, mimi nimekuja niko tayari kabisa na mimi nimekuja kutaka matakwa yako ili niweze kukamilisha zoezi la wewe kujiunga na Simba. Walipoambiwa yale matakwa yangu ya shule, yule mzee alikuwa amekuja amejiandaa, akatoa zile fedha za shule, akalipa 5 na 6 ada yangu, akalipa hosteli, gharama za hosteli, sikalipa pale mablanketi akanunulia, akatolea hela kununua mablanketi, hela nini, chandarua, sijui nini, mambo kadha wa kadha. Wakaja kwangu, wakaniuliza sasa personal terms zangu, nikawapa condition zangu. Nikawapa condition zangu. Condition zangu akasema tutazifanyia kazi kesho. So siku ya pili condition zangu ilikuwa nipatiwe kiwanja maeneo ya Tegeta.
Ambazo zilikuwa ni zipi sasa hizo?
Kipindi kile kiwanja Tegeta ilikuwa bado bei rahisi. Nipatiwe kiwanja maeneo ya Tegeta na pesa taslimu. Ilikuwa kipindi kile kama milioni 1 ilikuwa hela nyingi sana.
Sana.
Ya, alafu ukiangalia natoka shule niko under 20. Ilikuwa iko hivyo. Kwa hiyo kesho yake nikapigiwa simu, nikatoka nje, nikachukuliwa, nikapelekwa Embassy Hotel. Ndipo ambapo nikakutana, naanza kukutana na jopo la Friends of Simba ambayo ndio ilikuwa inaundwa sasa. Nikakutana na Aveva, nakutana na Masanja, alikuwa kiongozi katibu wa Simba aitwa Masanja, Aveva, Magoli, Mulamu. In those days na Musley, siwajui vizuri, actually ndio watu ambao nawakumbuka na nikutana day one. Akaja Kasim Dewji akiwa kama katibu kipindi hicho. Kwa hiyo baada ya pale basi nikataja matakwa yangu, nikapromisiwa ndani ya wiki mbili tatu tutakwenda kuonyeshwa kiwanja changu. Akatokea mzee mmoja anaitwa Harrison Mtembe, yeye akachukua hilo dhumuni, hilo jukumu. Kwa hiyo la kunipatia kupatia kiwanja, lakini baadaye Simba wao walinipatia hicho kiasi cha pesa, nikapewa kiasi cha pesa nusu, na kingine nilipokuwa jiunga na Simba rasmi walinimalizia.
Kupa kiwanja Tegeta. Ndio.
Yeah.
Na nataka nifahamu sasa hapo, maanake umezungumzia stori yako, unajiunga na Simba lakini ulikopo shule kwa maana 5 na 6.
Yeah.
A level hiyo tunazungumzia level ya juu ya elimu.
Yeah.
Kwa wanamichezo wengi Tanzania imekuwa kama mtu atakuwa na elimu na bezi, lakini kwenye michezo atakuwa hivyo. Wewe umekuwa mchezaji mkubwa, mchezaji bora katika nchi, beki mahiri kabisa. Umewezaje ku maintain vitu viwili hivi vote?
Ni malengo, lakini pia usia wa marehemu babangu alinikazania sana kuniinsist kwamba hakuna urithi anayeweza kunipa duniani zaidi ya kukazania elimu. Mimi mzee wangu kidogo ameenda shule, amesoma sana. Alisoma sana akapata bahati kwenda kupata scholarship, akaenda kusoma student miaka hiyo, akatoka akafanya kazi Railway Nairobi, akatoka akaenda shirika la Posta Uganda, akafa miaka hiyo ya nyuma, baadaye akarudi akaendelea na shirika la Railway hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliamini kwenye elimu, aliamini kutengeneza maisha kwa kupitia elimu.
Ndio.
So alinikuwa ananiinsist, mtu ambaye alikuwa mkali sana. Hata mimi kucheza kwangu mpira ni jitihada za dada zangu, jitihada za dada zangu na upendo wa dada zangu walikuwa wananifichia.
Wanakupambania.
Yaani naweza nikatoka nikaenda kucheza mpira, baba akaja saa 9, natakiwa nikitoka shule nilale, niamke saa 10 niende tuition au nijisomee, kwamba dada zangu kwa wanaenda sometime wanatengeneza kama nimelala chumbani, wanatandika, wanaweka mito, wanaweka mtu kama kalala, mimi naenda kucheza mpira. Then baba akija akifungua mlango akichungulia, anajua mimi nimelala, anafunga. Lakini ni dada zangu ambao walikuwa waweza kunisupport baada ya kuona kama nina kipaji, kwa sababu mtaani watu walikuwa wanasumbua, wanakuja, kulikuwa kuna style pale Dodoma, vijana wenzangu walikuwa wanakuja wanapiga Mawe juu ya bati, kifika saa 9 saa 10 kasoro. Dada zangu wakisikia tu mawe juu ya bati wanajua rafiki zake Boni au wanamtaka Boni aende akacheze mpira, sababu nilianza kuonesha nyota ilianza kuwaka toka nikiwa mdogo. Yani timu yetu ya mtaani ilikuwa haiwezi kwenda kucheza mechi mbali bila kuwepo mimi.
Na hapo hapo nataka uniambie kitu kimoja, ambapo kipindi sisi tunakuwa ukitaja mabeki wa Ndava, maanake Undava sasa hivi ndio mmewachia wadogo zenu ambao unamalizikia tuseme wakina Cotton hawa. Lakini mabeki wa sasa hivi kidogo wamekuwa na ule ustaarabu, yani wana mamlaka uwanjani. Ni miongoni ukitaja Boniface Pawassa, kina Christopher Alex Nduka ambao mlicheza nao. Nataka nijue wewe ulivyokuwa mdogo vile undava ule ambao ulikuwa nao. Kuna kipindi ambao ulimvunja mguu kama nadhani swaiba yako kabisa ulimboka. Ilikuwaje? Na kwanza nataka uzungumzie undava hapa na watu ukitaja bwana Pawassa ni mchezaji mmoja beki ambaye ni mwandamizi. Na vipi ilikuwaje ya ulimboka?
Unajua ni kitu kimoja, ngoja nikwambie. Mimi nilikuwa nafanya, nikifanya kazi nafanya kwa bidii zote. Nikifanya nikirelax na relax kwa bidii zote. Kila kitu nilikuwa nakifanya kwa bidii. Mimi ukinikuta nimetoka out, natoka out kwa bidii zote na najiachia na sahau kila kitu. If I want going to spend, nikaenda beach, disco, na kwenda na have a fun.
Kula sana
When I want to have a fun, na kwenda nafanya hicho kitu. Lakini kama naingia kazini, nitafanya kazi kwa bidii. Mimi nilikuwa mtu ambaye sipendi kushindwa.
Na ukisoma unasoma kwa bidii.
Nikisoma nasoma kwa bidii. Nikisema nitafika level moja, nilijihakikishia, nilijiwekea lengo la kufika PhD, nipate PhD at least. Lakini nimesitishwa sitishwa kwa sababu ya maisha ya mpira, muda mrefu na kuwa niko kambini. Maisha yetu kipindi ambacho sisi tunacheza mpira utakuta muda mrefu tunakuwa kambini kuliko kuwa maisha ya uraiani. Ndio maana unaona hata wachezaji wengi wa mpira wakimaliza kucheza mpira, ile kukaa kambini inakuwa kama inafanya mindset zetu zinakuwa zinarudi nyuma. Kwa hiyo tukiaja tena kurudi uswahilini kwenye jamii, kuchanganyikana na jamii, kuanza kuyafanya sustainable ya maisha kidogo, inaona tunakwenda slowly. Kwa hiyo muda mrefu tulikuwa tunakaa camp. Kwa hiyo nikashindwa kutimiza malengo yangu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipo na stashahada ya diploma ambayo nimepata katika chuo cha CBE hapa hapa jijini Dar es Salaam, na bado nafikiria nataka kujiendeleza. Mimi siri ya kuwa vile ni seriousness na ni bidii, na mimi sipendi mtu, mimi sio mtu kushindwa. Yaani mimi hata kama tunapigana utanipiga leo, ukinipiga leo damu zimenitoka, watu wametuamulia, mimi ugomvi wangu haujaisha. Mimi nikipona mimi nitakutafuta tu.
Safi.
Tujue tena. Lazima ni mtu wa kujiuliza uliza. Kwa hiyo hiyo ni kariba ya huruka yangu.
Na ndio maana uwanjani washambuliaji mnagombana.
Mimi nimekuwa Yaani mimi uwanjani mshambuliaji kunipita kwenda kufunga goli langu. Mimi Simba ilikuwa more than my team. Yaani ni timu ambayo kama familia. Ni chombo, ni kitu nilikichukulia kama ndio maisha yangu. Kwa hiyo niliamini kwamba kufanya kwangu mimi vizuri ni faraja ya wanasimba, ndio kufanikiwa kwangu mimi. So mimi nilikuwa najiuliza kila siku, kauli mbiu yangu ilikuwa ni mimi nitaifanyia nini Simba. Sikuwa nafikiria sana Simba itanifanyia nini mimi, ila mimi nitaifanyia nini Simba. Sasa ili niifanyie kitu Simba ni lazima niwe tofauti na hao wachezaji wenzangu. Na ili uwe superstar, nitasema ukweli kwamba kitu chochote ukitaka kuwa maarufu ni lazima upractice kwa bidii. Ni lazima uwe unafanya mazoezi ya kutosha. Kama unataka kuwa mchezaji bora, ni lazima ufanye mazoezi mengi ya kutosha kufanya mwili wako ukawa timamu, ukawa unaonekana kila tendo la mpira linapotokea, kila mpira unapodunda utajikuta wewe umefika, kwa sababu your body is very fit. Yani mwili wako uko fit, pumzi unayo, physical fitness unayo, pa kufika unafika. Kwa hiyo nilikuwa mtu ambaye anafanya mazoezi sana. Nitakwambia.